Dr. Emmanuel, leo nimekuletea mpera, majani ya mpera. Ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kutibia. Hebu sogeza kamera. Ni dawa nzuri sana kwa kutibia homa tofauti tofauti, ikiwemo vidonda vya tumbo, ikiwemo kama unasumbuliwa sana na tumbo la chango linakusumbua sana, unajijua kabisa unasumbuka sana na ni la muda mrefu, umetumia dawa na dawa imeshindikana, hakikisha unatumia dawa hii. Ni dawa nzuri sana na utakuja kuenjoy sana utakapotumia dawa hii hapa. Hebu wasogezee waiangalie vizuri dawa hii. Ni nzuri sana kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Ni uhakika na 100%. Hii ni kiboko sana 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 sana. Ina homa nyingi, lakini leo nimeamua niwaletee hii kwa ajili ya tumbo na vidonda vya tumbo jumla, kiujumla vyote. Hii hapa matumizi yake, utakachokifanya kama unajijua unasumbuliwa, unaweza ukachukua majani yake haya ukachemsha ukanywa kikombe kidogo kile cha chai, au ukatumia ukiyapata yale ambayo ndo bado yanachomoza yale madogo madogo, ukatumia kutafuna. Kama una tumbo linakusumbua, mambo yataisha safi kabisa na mambo yataenda vizuri sana. Lakini pia kuna upande wa mizizi, nayo ina magonjwa yake pia, ni nzuri sana pia. Kwa fanya hivyo utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel niko hapa. Kama Dr. Emmanuel, leo nimekuletea mpera, majani ya mpera. Ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kutibia. Hebu sogeza kamera. Ni dawa nzuri sana kwa kutibia homa tofauti tofauti, ikiwemo vidonda vya tumbo, ikiwemo kama unasumbuliwa sana na tumbo la chango linakusumbua sana, unajijua kabisa unasumbuka sana na ni la muda mrefu, umetumia dawa na dawa imeshindikana, hakikisha unatumia dawa hii. Ni dawa nzuri sana na utakuja kuenjoy sana utakapotumia dawa hii hapa. Hebu wasogezee waiangalie vizuri dawa hii. Ni nzuri sana kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Ni uhakika na 100%. Hii ni kiboko sana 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 sana. Ina homa nyingi, lakini leo nimeamua niwaletee hii kwa ajili ya tumbo na vidonda vya tumbo jumla, kiujumla vyote. Hii hapa matumizi yake, utakachokifanya kama unajijua unasumbuliwa, unaweza ukachukua majani yake haya ukachemsha ukanywa kikombe kidogo kile cha chai, au ukatumia ukiyapata yale ambayo ndo bado yanachomoza yale madogo madogo, ukatumia kutafuna. Kama una tumbo linakusumbua, mambo yataisha safi kabisa na mambo yataenda vizuri sana. Lakini pia kuna upande wa mizizi, nayo ina magonjwa yake pia, ni nzuri sana pia. Kwa fanya hivyo utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel niko hapa. Kama Dr. Emmanuel, leo nimekuletea mpera, majani ya mpera. Ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kutibia. Hebu sogeza kamera. Ni dawa nzuri sana kwa kutibia homa tofauti tofauti, ikiwemo vidonda vya tumbo, ikiwemo kama unasumbuliwa sana na tumbo la chango linakusumbua sana, unajijua kabisa unasumbuka sana na ni la muda mrefu, umetumia dawa na dawa imeshindikana, hakikisha unatumia dawa hii. Ni dawa nzuri sana na utakuja kuenjoy sana utakapotumia dawa hii hapa. Hebu wasogezee waiangalie vizuri dawa hii. Ni nzuri sana kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Ni uhakika na 100%. Hii ni kiboko sana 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 sana. Ina homa nyingi, lakini leo nimeamua niwaletee hii kwa ajili ya tumbo na vidonda vya tumbo jumla, kiujumla vyote. Hii hapa matumizi yake, utakachokifanya kama unajijua unasumbuliwa, unaweza ukachukua majani yake haya ukachemsha ukanywa kikombe kidogo kile cha chai, au ukatumia ukiyapata yale ambayo ndo bado yanachomoza yale madogo madogo, ukatumia kutafuna. Kama una tumbo linakusumbua, mambo yataisha safi kabisa na mambo yataenda vizuri sana. Lakini pia kuna upande wa mizizi, nayo ina magonjwa yake pia, ni nzuri sana pia. Kwa fanya hivyo utakuja kunishukuru sana kama Dr. Emmanuel niko hapa.